Oh yes, ni Jean Charles Ahoua, nyota kiungo mshambuliaji namba 10 ya Simba Sports Club ambaye of course amekuwa katika kiwango bora sana katika mechi za CAF Confederation Cup, kwa maana ya mechi za kombe la shirikisho. Amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao ameonyesha performance kubwa, performance ya viwango vya juu na so far ni Prestige pia of course ni moja kati ya wachezaji ambao wanategemewa, ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri. Leonel Mbida Ateba pia ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na highest contribution katika kikosi cha Simba Sports Club especially katika hizi mechi za ligi ya kombe la shirikisho. Naam, na hapo wanaelezea mipango yao kuelekea katika mchezo ujao dhidi ya FC Bravos ambao utapigwa of course away, itakuwa ni away game, na so far so good ni kwamba Simba Sports Club iliwatandika Bravos mabao goli, of course ilikuwa ni goli 1-0, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ilikuwa ni moja kati ya matokeo ambayo yalikuwa ni ya kufurahisha kweli kweli, kwa kutokana na mantiki ama uhalisia ya kwamba Simba Sports Club inahitaji pointi 3 katika kila mechi kujihakikishia kufuzu katika hatua inayofuata ya robo finali. Na ikumbuka kwamba licha ya kwamba Simba Sports Club ina pointi 9, lakini upo uwezekano mkubwa wa timu ikafikisha points 12 na isipate nafasi ya kuvuka kuelekea katika hatua ya robo finali. Hilo linawezekana kutokana na table jinsi ambavyo ilivyo, imekuwa ni table ya kitofauti, imekuwa ni table ya kitofauti kweli kweli, no doubt. Ukweli ni kwamba tunatambua ni jinsi gani ambavyo Simba iko katika situation nzuri, Simba ipo katika prime yake na performance imekuwa ni wonderful kweli kweli, fantastic, na ni kitu moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wanakihitaji ni kuona Simba inabaki kuwa timu bora, timu ambayo ina of course matokeo mazuri, performance ya wachezaji inakuwa ni nzuri, na so far so good, imekuwa ni nyakati bora kweli kweli. Na Jean Charles Ahoua katika moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na of course performance ya kiwango cha juu, basi ni huyo mchezaji ambaye anaonyesha ukali wake ndani ya kikosi cha Simba licha ya kwamba ndio msimu wake wa kwanza, lakini amekuwa na katika mazingira mazuri kweli kweli.